God told Moses, by the name Lord, they did not know me.
Mungu kamwambia Musa, kwa jina Bwana hawakunitambua hivyo.
Even though they have been mentioning about that name,
Ijapokuwa wamekuwa wakilitaja hilo jina,
they don't know me by that name.
hawajanigundua kwa jina hilo.
In other words, I made covenant with them,
Kwa neno lingine, nilifanya agano nao,
but they have not known me as a God who keeps the covenant.
lakini hawajanijua kama Mungu awekae agano lile.
They do not know me as the Lord who fulfills the promises.
Hawanijui kama Mungu atimizae zile ahadi.
Because what I have come to do
Kwa sababu kile nimekuja kufanya
is what I promised Abraham 430 years ago.
ni kile nilichomwahidi Ibrahimu miaka 400 iliyopita.
You remember this promise?
Mnakumbuka hii agano, hii ahadi?
In the book of Genesis, starting from verse 15, chapter 15, verse 12 downwards.
Mwanzo 15 kuteremka chini.
God told Abraham, your children shall be slaves for 400 years in the land of Egypt.
Mungu akamwambia Ibrahimu, watoto wanao watakuwa watumwa katika nchi ya ugeni.
And so also God told Jacob
Na pia Mungu akamwambia Yakobo
that I will multiply you.
ya kwamba nitafanya kuongezeka.
But Jacob died and God had not multiplied them.
Lakini Yakobo alikufa na Mungu bado hajawajumlisha.
And God took them to the land of bondage
Mungu akawapeleka katika nchi ya utumwa ili wakaweza kujumulikia pale.
to multiply them there. There was no good place, breeding place like Egypt.
Hapakuwa mahali pazuri pa kuzaa kama Misri.
That is the only place they could multiply and be fruitful.
Hapo ndipo mahali ambapo wangeongezeka na wazae kuzaa.
So that is why the Lord took them there.
Na ndio maana Bwana aliwapeleka pale.
But after 430 years, the Lord appeared to Moses,
Lakini baada ya miaka 430 Mungu akamtokea Musa,
a man who had so many shortcomings,
mtu ambaye alikuwa amepungukiwa na upungufu mwingi, lakini mtu aliyekuwa amesoma, mtu alikuwa ameelimika vizuri,
but a man who was learned, a man who was well educated, a man who could speak face to face with God.
mtu ambaye angenena uso kwa uso na Mungu, lakini alikuwa na mapungufu yake.
But he had his own shortcomings. Hallelujah. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
So he told Moses, by the name Lord, you are going to know me.
Akamwambia Musa, kwa jina Bwana utanijua mimi.
I walked with your father Abraham, with your father Jacob, and Isaac and El Shaddai.
Nilitembea na baba yako Ibrahimu, baba yako Isaka na bibi na bwana baba yako Yakobo.
Even though I appeared to them as Lord,
Ijapokuwa niliwatokea kama Bwana,
they did not understand the meaning of that word.
hawakulielewa hilo jina vizuri.
Now, the word Lord means God saves.
Jina Bwana linamaanisha Mungu aokoa, Mungu Mwokozi.
Ngai nĩahonokagia. And so this is what he told him.
Na hivi ndivyo alivyomwambia katika mlango wa 6.
In chapter 6, God is telling Moses, go and tell Pharaoh the Lord has sent you.
Mungu anamwambia Musa, enda umwambie Farao ya kwamba Bwana amekutuma.
But now in chapter number 5,
Lakini katika mlango wa 5 Musa akamwambia Farao,
Moses told Pharaoh that the Lord has sent me to you
Mungu amenituma kwako
to let his people go.
ili ukaachilia watu wake waende.
And you know what the Pharaoh asked.
Na unajua Farao aliulizaje?
Afterward, Moses went in and told the Pharaoh, thus says the Lord of Israel, let my people go that they may hold a feast to me in the wilderness, because feasts are held in the wilderness.
Kwa kuwa karamu zinafanyika jangwani.
And Pharaoh said, who is the Lord?
Farao akauliza, Bwana huyu ni nani?
Hata yeye hamjui.
Ona akadamuwe,
Even Moses does not know him.
hata Musa mwenyewe hajamjua vizuri.
So that is why God is telling Moses, even you do not know me.
Na ndio maana Bwana anamwambia Musa ya kwamba hata wewe hujinijui.
You see what I'm going to do.
Utaona vile naenda kufanya.
Now you are going to see now what I am going to do to Pharaoh.
Sasa utaenda kuona nitakachomfanyia Farao.
He will drive you out.
Atawafukuza.
Now, if you read New Translation Version,
Ukisoma katika tafsiri jipya
now chapter number 6,
mlango wa 6 inasema
it is saying, he will feel the force.
atajaza nguvu.
Angalia that word. New translation, he will feel the force.
Atajaza nguvu.
Feel. Ni kuigua.
Atahisi nguvu.
Where are you? New Translation Bible.
NLT.
Angalia hiyo. When he feels the force,
Wakati atakapohisi nguvu,
ni kuigua. He will feel the force.
atahisi hizo nguvu.
Haijui, but he is going to feel it.
Ndoe noni ya kuigua hinya ucio.
And after that,
Na kwa hivyo
he will drive you out. That force, you don't know.
atawafukuza. Hiyo nguvu itamfanya awafukuze.
In Greek words, we call it the Kratos power.
Kwa neno la Kiyunani tunaita nguvu za Klato, ni nguvu.
He called it Kratos. It is the power. Ile inatumiwa na jeshi. Jeshi wanaamini hakuna kitu hawezi wakabomoa.
Hinya ũrĩa wĩtĩkagio nĩ jeshi gũtirĩ kĩndũ matangĩtharia.
There was a time walikuja hapa Kamae, ikawa Karurui hakukuwa na daraja.
He hĩndĩ mokire harĩa Kamae Karũrũi hatiarĩ ndaraca.
Kuna ndege ilikuwa imeanguka huko.
He ndũge ya gwĩtana gũra.
Tukaambia hakuna daraja, akatwambia ondokeni na huko. Nasema hakuna daraja nini?
Tukĩmera gũtirĩ ndaraca, magĩtwĩra eherai, gũtirĩ ndaraca atĩa?
Kumbe wamebeba daraja yao.
Kumbe mena ndaraca yao makuĩte.
Na hapo hapo wakaweka daraja yao, wakakarudisha kwa gari wakaenda.
Na ndio wanaitwa forces kwa sababu wana force.
Ndio wanaitwa forces. Hiyo ndio nguvu Mungu anatumia.
Ũcio nĩguo hinya ũrĩa Ngai ahũthagĩra.
Right now wamebomu Iraq.
Ũmũthĩ rĩu mahinda maya Iran kubomu, Iran ni kura, hata kiongozi wa kiroho hayuko tena, arakuire ira.
Irani dereho. Even the spiritual leader is no more. Huyo alikufa jana. Those are the news. Hata ukisoma gazeti, ukisoma K24, ukisoma Nation TV inasema he is already dead.
Icio nicio habari. Hizo ndizo habari ambazo zimetokea za hivi punde.
Hiyo ndio nguvu inaitwa Krato.
Ati hinya ũcio nĩguo wĩtagwo Kratos.
Na ndio Mungu aliambia Musa, you don't know the force.
Na nĩguo Ngai erire Musa atĩ ndũĩ hinya ũcio we.
Even Pharaoh does not know the force.
Ona Farao ndaũĩ hinya ũcio.
He had 9 major gods.
Alikuwa na miungu mikuu 9.
Can you imagine? The God, the sun god, the moon god, god of darkness, god of River Nile,
Mungu wa jua, Mungu wa mwezi, Mungu wa giza, Mungu wa mto Nilo.
and the one God dealt with, Hashri,
Na mmoja Mungu alishughulikia vilivyo
is the god by the name Osiri,
ni Mungu kwa jina Osiri, Mungu wa miamba,
the god of frogs. Yeah? Washiura.
Mungu wa vyura, frogs,
Huyo, because they speak about fertility.
kwa sababu ananena kuhusu kuzaa.
Si mnaona vile wanazaananga? Wanataga mayai na jaa kwa mto.
Ciũra ciatua kũrekia matumbĩ irekagia matumbĩ makaihũra rũĩ.
That is why God brought the frogs to deal with their god of fertility.
Na ndio maana Mungu alileta vyura ili akashughulikia huyo Mungu wao wa kuzaa.
And God destroyed all their gods.
Na Mungu akaangamiza miungu yake yote,
Because even Pharaoh was asked, who is this Lord?
kwa sababu hata Farao aliuliza huyu ni Bwana yupi?
And God told Moses, he is now going to feel the force.
Na Bwana akamwambia Musa ya kwamba sasa atahisi hizo nguvu,
I'll make sure I'm going to destroy the 9 gods that are worshipped in the land of Egypt.
nitahakikisha ya kwamba nitaiangamiza miungu hiyo 9 ambayo inaabudiwa huko Misri.
Praise the name of the living God. And God said, I am.
Jina la Bwana litukuzwe. Na Mungu akasema mimi ndiye.
Do you remember what Jesus said
Unajua vile Yesu alivyosema
in the Gospel of John?
katika Injili kulingana na Yohana,
I am who? I am the bread of life.
mimi ndimi mkate wa uzima.
I am. There are 7 I ams in the Gospel of John.
Mimi ndimi ni saba katika Injili kulingana na Yohana.
I am the gate. I am the good shepherd.
Mimi ndimi mchungaji mwema.
I am the true vine.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli.
I am the way.
Mimi ndimi njia.
And I'm the truth.
Mimi ndimi ukweli.
I am the resurrection and life.
Mimi ndimi ufufuo na uzima.
There are 7 I am.
Kuna mimi ndimi saba.
So, in other words, I am everything.
Kwa maneno mengine, mimi ni kila kitu.
I'll be what I want to be.
Nitakuwa kile nitakachotaka kuwa.
That is why Jesus was saying, I am.
Na ndio maana Yesu alikuwa akisema ya kwamba mimi ndimi.
He understood what I am is.
Alielewa mimi ndimi inamaanisha nini.
I am the Lord.
Mimi ndimi Bwana.
And now the Bible says, immediately after that,
Na sasa Biblia inasema mara tu baada ya hiyo, Kutoka mlango wa 7,
Exodus chapter 7. Now God told Moses, I'll make you as a God now to him.
Mungu kamwambia Musa, nitakufanya wewe kuwa kama Mungu mbele zake, kwa sababu hanijui mimi na kwa sababu hawezi kuniona mimi, wewe sasa utakuwa kama Mungu kwake.
Because he is questioning, he does not know me. And because he cannot see me, now you'll be a God to him. And Aaron, your elder brother, will be your prophet.
Na Haruni ndugu yako mkubwa atakuwa nabii juu yako.
I want you to understand this.
Nataka mkaelewa hii.
Age does not matter because Aaron was 83 years old and Moses was 80.
Umri haujalishi kwa sababu Haruni alikuwa mkubwa kuliko Musa.
And so Aaron will be your prophet.
Na kwa hivyo Haruni atakuwa nabii wako.
So delegation of power is allowed.
Kwa hivyo kuachiliwa kwa nguvu kumeruhusiwa.
Hallelujah. Praise the name of the living God.
Hallelujah.
And the Bible says, if you do not know, and let me ask you, now who did the miracles?
Na Biblia inasema kama hujui, na hebu nikuulize, ni nani alifanya miujiza?
Yeah? Who did the miracles? Who was performing the miracles?
Nani alifanya miujiza?
Are you sure?
Musa, ni Haruni.
Go to verse 19. Go to verse 19. Go to verse 19.
Mstari wa 19 tuende pale.
And the Lord spoke to Moses, said to Aaron, take your rod and do what?
Mungu akamnenea Musa akamwambia, ambia Haruni, chukua fimbo yako na ukaweza kuitandaza mkono wako
Stretch out your hand over the waters of Egypt and over their streams, over their rivers, over their ponds, over all their pools of water, that they may become blood.
juu ya maji yote ya Misri na juu ya vijito na mito na juu ya vidimbwi vyote, ili yakaweza kufanyika kuwa damu,
And there shall be blood throughout all the land of Egypt, both in buckets of wood and in pitchers of stone.
na kutakuwa na damu nchi yote ya Misri, hata na katika madimbwi ya mawe, na
The next verse, and Moses and Aaron did so, just as the Lord commanded. So he lifted up the Lord and struck the waters there in the river, in the sight of Pharaoh and in the sight of his servant. And all the waters that were in the river were turned to blood. Go to Exodus 8:7.
maji yote yakafanyika kuwa damu. Kutoka mlango wa 8 mstari wa 7,
And there are, okay, starting from verse 6.
anzia pale mstari wa 6.
So Aaron stretched out his hand over the waters of Egypt, and the frog came. So who is performing the miracles?
Kwa hivyo Haruni akatandaza mkono wake juu ya maji ya Misri.
It is not Moses.
Sio Musa, ni Haruni.
He has delegated power.
Amepewa nguvu,
He has delegated power.
ameigawa nguvu yake.
Amegawa nguvu kwa Aaron.
Nĩagaĩra Haruni hinya,
Wewe fanya na ufanye hii.
we kana wiki
It is not Moses who was performing miracles.
Sio Musa aliyekuwa akitenda miujiza.
So that tells you the power of priesthood.
Inatuambia kuhusu nguvu za ukuhani.
If you are an intercessor,
Kama wewe ni muombezi,
automatically you are a miracle worker.
mara moja tu unafanyika kuwa mtenda miujiza.
It is a ministry that has been neglected.
Ni huduma ambayo imeachiliwa na watu wengi.
People want to become preachers.
Watu wanataka kufanyika kuwa wahubiri,
But remember, God is looking for worshipers.
lakini tazama, Mungu anatafuta wenye kumwabudu.
God is not looking for preachers.
Mungu hatafuti wahubiri,
He is looking for worshipers.
anatafuta wenye kumwabudu.
So that is why Aaron is performing the miracles.
Na ndio maana Haruni anafanya miujiza.
And the Bible says, now, if you now go back to chapter 7,
Na Biblia inasema tukirudi pale mlango wa 7,
now the first miracle was
muujiza wa kwanza ulikuwa
when Aaron cast his rod into the cloud,
wakati Haruni alipoangusha fimbo kwenye ardhi, ilifanyika kuwa nyoka.
it became what? But also the magician did so.
Lakini pia nao wale waganga wakafanya hivyo,
All the servants of Pharaoh did so.
watumishi wote wa Farao wakafanya hivyo,
And so they went to draw.
na kwa hivyo wakaenda draw, lakini zao zilikuliwa.
But their Lord were swallowed up by Aaron's. Look at that.
Lakini wale nyoka,
Look at the next verse. Look at the next verse.
tazama mstari ujao.
And Aaron cast. Unaona nani anafanya hii?
Do you see who is working this?
It is Aaron. It's not Moses.
Ni Haruni, ni Haruni mwenyewe.
He has already delegated power.
Tayari amegawiwa nguvu.
So when I delegate the power to you, it is delegated.
Na kwa hivyo wakati nimekugawia nguvu, imegawiwa pia.
Understand that? That is now the divine language.
Sasa mjue sasa hiyo ndiyo lugha ya kiungu.
Okay. Now, look at the next verse.
Tazama mstari ufuatao.
But Pharaoh also called the wise men and the sorcerers, so the magician, they also did in like manner with their enchantment. But Aaron's Lord, unasikia ni ya nani inameza?
Unasikia ni fimbo ya nani? Fimbo ya Haruni ikameza wale nyoka wengine.
Fimbo ya intercessor inameza tu fimbo tule twengine.
Fimbo ya muhoi imeragia tuthimbo tutu.
That tells you the power of witchcraft has no power over you.
Ndio maana nasema ya kwamba nguvu za uchawi hazina nafasi.
If you don't know. I know many of you have been fearing sorcerers.
Nijũĩ aingĩ anyu nĩmwĩtigĩrĩte kũrogwo, ũrogi nĩmwĩtigĩrĩte mũno.
But the word that went forth here on Tuesday,
Lakini neno lililopita hapa siku ya Jumanne,
okay, she did not mention about that. But now, if you go now to Numbers 23, verse 20,
ukienda sasa Hesabu 23:20, hivi ndivyo inavyosema.
this is what it says. Numbers 23:20.
Hesabu 23:20.
The sorcerer by the name Balaam is saying this.
Yule mchawi kwa jina Balaamu anasema hivi:
Behold, I have received a command to bless.
tazama, nimepata amri ya kubariki,
And he has blessed, and they cannot reverse it.
na kile ambacho amebariki hauwezi kuilani.
An international sorcerer.
Mimi alikuwa ni mchawi wa kimataifa.
An international sorcerer. Verse 19 alisema hivi.
Mstari wa 9 augire atĩrĩrĩ, yeye aliyenituma, ijapokuwa mimi ni mchawi, yeye sio mwanadamu adanganye, hawezi kuongea uongo, hawezi kunena uongo huyu aliyenituma.
He who sent me, even though I am a sorcerer, he is not a man that he should do what? Uh-huh. And he is not son of man that he can. Wewe na uchawi wako endelea kuroga.
We thiĩ na mbere na kũroga na ũrogi waku, na ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũgacĩra, nĩ tondũ thutha wa maũndũ mothe
Na sisi tuendelee kunawiri. Because at the end of the day, fimbo yangu itameza yako.
thimũ yakwa no ĩrĩmeria yaku. Haleluya.
That when you realize that your sorcery has no power.
Sasa wakati huo ndio utajua ya kwamba uchawi wako hauna nguvu.
Your enchantment has no power.
Uchawi wako hauna nguvu.
Manake kurogwa tumerogwa.
Nĩ tondũ kũrogwo nĩ tũrogetwo.
Lakini haturogeki.
Nĩ twanarogwo no tũtirogekaga.
Even right now, I am going back there
Ona hĩndĩ ĩmwe no ndĩracoka na hau.
to ordain another pastor.
No ndĩrathiĩ kuo.
Niliambiwa ujue ni wewe unakuja hapa. We have a new branch here.
Waliniambia kwamba wana branch mpya, tawi, na no ngathiĩ.
Na nitaenda tu. What come may, I must go.
O ũrĩa gũgathiĩ nĩ ngathiĩ.
No ngũthiĩ.
Nitaenda.
They tried last time.
Walijaribu wakati uliopita.
Wakatry ile ingine niliwaambia ya December.
Makigeria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndamwĩraga ũhoro wa December.
Tukiruka mwaka haikufaulu.
Tukĩrũga mwaka. Matiahotire.
Hallelujah, praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Na no ngarĩa na nyue thubu.
Na nikienda nitakula na nikunywe supu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because the Lord has already blessed me.
Kwa sababu tayari Mungu amenibariki na hawezi kutoa hiyo.
And he cannot reverse it. Kama unangojea reverse, you not reverse.
Okorwo wetereire acokie na thutha na angĩcokia na thutha.
Nilibarikiwa na yatosha.
Nĩ ndarathimirwo na gũkĩigana.
Na mchawi anasema hivi, hii yake hatuwezi kureverse.
Na mũrogi arauga ũũ, ũyũ wake tũtingĩhota kũgarũra.
Mũndũ nĩ arathimirwo ũyũ.
Ĩ, Ngai ndũrĩ mũgarũri.
Now let's go back there now to Exodus 6.
Turudi pale.
Inasema hivi.
Ĩkauga ũũ,
Then he performed now the second miracle.
basi sasa tena akafanya muujiza wa pili,
And he turned the river now into blood.
na mto mkubwa ukafanyika kuwa damu.
Every river, every stream, every pond, every pool.
Kila mto, kila kijito, kila kidimbwi, yote ikafanyika kuwa damu.
And the enchanters also did the same, the sorcerers.
Na wale wachawi wakafanya vile.
Now, they performed now the third one. We can call it the third one, though it is the second one.
Wakafanya sasa tena ya tatu.
Ile ya kwanza ya kumeswa haihesabiwi.
Tunaweza kuita ya tatu kwa sababu ile ya mbere ni taragwo ile ya nyoka kumerio.
The plague. I'm talking about now the plague. Now, when he did now the third one, this is now in chapter 8.
Wakati alifanya ya tatu,
Now, verse 7.
sasa iko katika mlango wa 8 mstari wa 7.
Harun akaambiwa, now stretch out your rod
Akaambiwa sasa nyosha fimbo yako na ukaleta vyura,
and bring frogs. They will fill everywhere.
watajaa kila mahali,
In kitchen, bedroom, everywhere.
katika jikoni, katika mahali pa malazi, mahali pa kulala.
You just hear the frogs croaking there.
Unaona vyura vinaruka ruka kila mahali.
And also the enchanters, the sorcerer did the same.
Na pia wale wachawi wakafanya vile vile.
But now,
Kwa hivyo zikaongezeka zaidi.
remember, the Israelites are in the land of Goshen.
Kumbuka Waisraeli wako katika nchi ya Gosheni.
And Moses cannot hear the stinking of the frogs. They all died and they started now to stink.
Sasa wale vyura wote wakafa na wakaanza kuvunda, kunuka sana.
And so Pharaoh sent for Moses.
Na kwa hivyo Farao akamtumania Musa akimwira, toka Musa, toka Musa, toke, toke, oka Musa leo, njoo na Haruni.
Hebu njoo, hebu njoo Moses, hebu njoo Moses. Come back with your elders. Just come. Hallelujah.
Hallelujah.
And so the Bible says,
Na kwa hivyo Biblia yasema
he asked Moses, that is verse 7.
akamwambia Musa, hiyo ni mstari wa 7,
Verse 8. Angalia hapo.
mstari wa 8.
Pharaoh called for Moses and said, entreat the Lord that he may take away the frogs from you.
Farao akamwambia Musa na Haruni, zungumzeni na huyu Mungu ili akaweza kutuondolea hawa vyura,
And I will let the people go that they may sacrifice to the Lord.
na mimi nitawaachilia watu wenu huru ili mkaende kutoa dhabihu zenu.
Now bring the New International Version. No, bring the New Translation Bible.
Leta nakala jipya, lete NLT,
Let you the next verse. Bring the next verse.
leta mstari huo unaofuata,
Angalia. What Moses answered Pharaoh.
vile Musa alivyomwambia Farao,
You set the time.
chagua wakati,
Can you tell your neighbor, can you set the time?
ambia jirani yako, Chagua wakati na umuulize kwa ile lugha anaelewa.
No mũrie atĩrĩrĩ, na ndĩrenda kwaria na Gĩkũyũ. Ũrenda ciũra ciaku ũkehererio rĩ?
Unataka vyura wako waondolewe lini wewe?
Tondũ ciĩ bedroom na ciĩ kitchen na nĩ ciakuire
Kwa sababu wako katika chumba cha malazi, wako katika majikoni, na zilikufa zinanuka kunuka, zimevunda kuvunda.
na nĩ iranunga. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũrenjĩra ngũhoere Ngai?
Swali ni unataka nikuombee Mungu?
Na niĩ kĩũria nĩ gĩkĩ, ũrenda rĩ?
Mimi swali yangu ni hili.
Ũrenda igathiĩ rĩ?
Unataka lini? Unataka lini?
Ndũkĩmwĩre.
Si umwambie unataka lini?
Ũrenda ithiĩ rĩ?
Unataka hawa vyura waondolewe lini?
Kĩmũrimũ kĩu ũrenda gĩthiĩ rĩ?
Hikyo kiugonjwa ambao kimekukaba unataka kiondolewe lini?
Nĩ thaa ici.
Siku ya leo.
Can you identify your frog?
Si wewe utambue chura wako ni wapi?
Nĩ identify kĩũra gĩaku? Na nĩ identify ciũra?
Chura wako ni wagani? Umejua hawa vyura wako.
Tiga ũguo ciĩragwo itigiragia ng'ombe inyue, nĩ igiragia.
Wache hivyo wanasema ya kwamba ati hawakatazi ng'ombe kunywa.
Gũtirĩ ng'ombe ingĩanyuire maĩ nĩ ciũra.
Hakuna ng'ombe wamengeweza kunywa maji kwa sababu ya vyura hawa.
Ũcio nĩ Mũgĩkũyũ, ndoĩ lugha ya Ngai.
Huyo ni Mkikuyu tu. Hajui lugha ya Mungu.
Alisemaje? Musa alimwambia, can you set the time?
Au atia? Musa akimwira nduhe kahi nduge nĩ uga nĩ unataka nikuombee lini?
Tell me when you want to pray. Wendaga ngũhoere rĩ? Ũrenda ngũhoere rĩ?
Unataka nikuombee lini?
We Kathiri, ũrenda ngũhoere rĩ?
Unataka kuombewa lini?
Ni lini?
Muujiza wako unataka ufike lini?
Ĩĩ.
Magonjwa yako unataka lini?
Tondũ mũtiũkaga ndĩmũhoere.
Na kwa sababu hata hamkuji niwaombee.
Mimi nakuanga hapa daily if you don't know.
Niĩ ngoragwo gũkũ o mũthenya okorwo ndũĩ.
Namuuliza Wafula, natokanga hapa usiku.
Na mũria wa bura niĩ na njũkaga gũkũ ngauma gũkũ ũtukũ.
Either nitoke saa 2 au saa 4 ya usiku.
Ona no nyume thaa 2 kana thaa 4.
So I am available. Wendaga ngũhoere rĩ?
Koguo ndĩkuo. Unatakaga nikuombee lini wewe?
Ukuja tu, si lazima ukuje kwa ofisi.
To nginya ũke ofici.
Wabici ũroka. Ũroka kũiyĩra kĩ wabici?
Hata hauhitaji kuja ofisini.
Nĩkĩ ũroka kũiyĩra? Ũka haha nĩho hoyagĩra andũ.
Njoo hapa.
Haha nĩho hoyagĩra andũ.
Hapa ndipo pazuri nikuombee nikufungue.
Naombea watu hapa. Ukiona nikikupeleka huko, it is a special case.
O haha ũguo. Ũngĩona ngĩgũtwara kũu ũcio nĩ ũndũ ũtiganĩte mũno.
Now, when do you want me to pray for you?
Unataka nikuombee lini?
Neri,
Ni lini?
unataka maombi lakini na kunilini?
Ni wendaga mahoya no nĩ rĩ?
To pray for you and your officials.
Ili nikuombee wewe na wale mnaofanya nao kazi na familia yako,
Because uko na watu wengine. And your people, na jamii yako, na family yako. Then you and your houses will be rid of the frogs.
na basi nyinyi na watu wenu mtaondolewa hawa vyura.
We na gwaku. Because hata kweku kuna watu pia wako na chura.
Tondu ona gwitũ kũrĩ ona andũ mena ciũra,
Kuna watu wako na magonjwa.
kũrĩ ona andũ arwaru, kũrĩ ona andũ mena mĩrimũ.
Kuna watu wako na maradhi. Wewe na watu wenu, when do you want me to pray for you?
Unataka mimi nikuombee lini?
They will remain only in River Nile. Ndikũnina ciothe, no nĩ igũkira River Nile. Nĩgetha rĩrĩa ũrĩrema, no ndĩciĩta.
Ili warudi katika mto mkubwa, ili wakati utakapo hawaishi,
Itihukaga, itihukaga. Hata Mungu aliambia his people, sitamaliza wote etago.
hawamalizwi kabisa. Ndingĩ no tharita rĩmwe,
Ndio mwarema
hata mkiwa wakatili,
ninawatumanga. Na igeragwo.
wanatumwa wanakuja.
Zitabaki kwa Naili. Do you know what he said?
Unajua alisemaje?
Angalia the first verse. The first verse.
Tarora mũhari ũcio ũngĩ. Do it tomorrow.
Do it.
Fanya hiyo kesho.
Never postpone your healing. Never postpone your deliverance.
Usipeleke mambo yako mbele ya uponyaji.
Usiahirishe.
Usiahirishe.
Never postpone your salvation.
Usiahirishe wokovu wako.
Never postpone your miracle. Mambo ya tomorrow uache.
Usiahirishe muujiza wako. Ũhoro wa rũciũ tiga.
God is a God of today.
Mungu ni Mungu wa leo.
Kama hautaponywa leo, wachana na mambo ya kesho.
Waga kũndũ kuonio ũmũthĩ tigana na rũciũ.
Na kuna kitu hapa Pastor Waweru alisema.
Tondũ he kĩndũ haha Pastor Waweru augire.
He talked about the woman who slept on who?
Alinena kuhusu yule mwanamke aliyelalia mtoto wake.
Mnakumbuka that one?
Nĩ mũraririkana?
How comes you can sleep on your child?
Kũngĩhoteka atĩa we ũkomere kana gaku we onawe?
Do you know the problem?
Unajua shida ni gani?
That is spiritual sleep.
Ni huo ni usingizi wa kiroho.
Eh?
Ndio.
Ũcio nĩ toro wa kĩroho, ti physical.
Huo ni usingizi wa kiroho, sio wa kiasili.
Ehe. Mimi wale watoto wetu tumezalia wote wote gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakomaga koti-inĩ. Listen to me. Nĩ mũranjigua?
Ciana iria ithuothe ciothe tũgĩte.
Gũtirĩ mwana gwitũ ũrĩ wakomio gakoti-inĩ kau mũgũraga.
Hakuna mtoto ameshalalishwa kale kakitanda ka mtoto.